Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika kipindi hiki cha leo tutakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Mika Musa. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikukumbushe mpendwa msikilizaji, katika robo hii ya tatu ya mwaka 2025 tuliopo sasa, tupo katika somo la nne. Na leo katika somo hili la nne, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tutazungumza hasa mapigo. Ndio kichwa cha somo tunasema hivyo kuhusiana na mapigo. Na ungana nasi ili kuweza kujifunza mambo mengi sana katika somo la juma hili. Na nikuombe mchungaji Tuvako utupatie ombi la kufungua kipindi chetu, alafu kisha tuweze kusonga katika somo hili la nne, mapigo. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti, tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumba wetu, mkombozi na mwokozi wetu, wewe uliye mruzuku wetu, tunakutukuza. Asante kwa fursa nzuri ambayo umetupatia leo tena ya kujifunza miguuni pako. Tunakukaribisha utakase mioyo yetu, utusaidie pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kukuelewa katika yale mafundisho uliyoyatoa zama zile za kale ambayo yanatuhusu leo katika miisho hii. Asante kwa kutusikia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen. Ni kushukuru sana mchungaji Tuvako. Na sasa basi twende moja kwa moja katika somo letu la juma hili, mapigo. Na kabla ya kwenda katika somo la juma hili kuhusiana na mapigo, ni kuombe mchungaji Mika utupitishe japo kwa muhtasari kuhusiana na somo la tatu, nini ambacho tumejifunza hasa kabla ya kwenda katika somo la nne. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Juma lililopita tulikuwa na somo lililokuwa lina kichwa kinachosema mwanzo mbaya.
Naam.
Fungu letu la kukariri lilikuwa linaonyesha upinzani ambao Musa na Haruni walikutana nao kwa Farao, maana walipoenda kumwambia kwamba Mungu amekutana nao na anataka watu wake waende wakamwabudu, na aliwaambia amtambue huyo Mungu na hata wapa ruhusa. Ingawa Musa na Haruni walikuwa wameanza kazi vizuri kwa kukubalika kwa jamii ya Israeli, lakini kwa Farao mambo yalikataa. Na kutokana na kile alichofanya Farao baada ya pale, maana aliamuru Waisraeli wapewe kazi ngumu zaidi. Kwao ilionekana kwamba kama wana muda wa kukaa na kuongea, kazi hazitoshi. Kwa hiyo wapewe kazi zaidi, wanyimwe misaada ya kuwapa zile nyasi, na kwa hiyo wakateseka, wakaambiwa wazalishe kama walivyotarajiwa, manyamara wao wakachapwa, na Musa tena akarudi anamshangaa Mungu, na Mungu anamwambia aende. Mwenyekiti, somo la juma lililopita lilikuwa linatukumbusha kwamba Mungu anapoongoza wewe fuata tu anaposema.
Ndio.
Wakati mwingine inaweza isiende sawa sawa na mantiki yetu. Niliona kama ni kama Mungu alikuwa anamwambia Musa, mimi nipo.
Ndio.
Maana alitumia maneno I am, I am, yale ya mimi ndimi, mimi ndiye, mimi niko, ya kumwambia Musa, si nilikwambia nimeshuka na kwamba nimekuja kuwakomboa, niko hapa, mimi ndiye ninayeongoza, wewe nakwambia pinda kulia, rudi nyuma, kaa hivi, nenda. Maana Musa alikuwa anamwambia naendaje? Kwanza pale nimeshakataliwa, hapa na ananiambia nenda, kwa sababu mimi ndio ninafanya, nitafanya, niachie, usijaribu kufanya kazi yangu. Kwa hiyo tukaliona hilo na tukaona Mungu ni mwaminifu kwa kweli, na tukaona vielelezo vya watu ambao hawakuyumbishwa, walibakia waaminifu kwa Mungu hata kama mazingira yalikuwa yana changamoto ya hivyo.
Ndio. Ninashukuru sana mchungaji Mika kutupitisha katika somo la tatu kile ambacho tulikiona. Sasa tunateremka kama mlima, tunaenda katika somo la nne, mapigo. Mchungaji Tuvako, tutaangalia nini katika somo la nne au ni mambo gani ambayo tutayaangazia? Karibu sana mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Somo la nne linazungumzia hayo mapigo, na leo tunakitwa katika somo la juma tunamwangalia huyu mfalme kwa upana sana.
Ndio.
Tunaangalia Mungu wa mbinguni akishughulika na moyo Wa mfalme huyu mpagani Farao.
Ndio.
Yapo kadhaa mambo ambayo yatakuwa bayana katika somo la juma hili. Ninapenda kuyaangalia katika muktadha tu mpana kwa ufupi, alafu tutaingia katika vipengele vyetu kwa undani. Farao anaonekana kukataa mwaliko au ujumbe Mungu aliyomtuma Musa na Haruni kuja kumwambia awaachie watu wake waende. Na Farao anakataa kwa sababu zinazoonekana kuandikwa ni mbili. Moja, anaona kwamba uchumi wake utayumba na ni jambo liko wazi tu kabisa. Lakini kuna namna nyingine ya ukaidi ambayo inaonekana kuongezeka. Wakati tumeuona hiyo katika somo la juma lililopita. Farao anapozidisha ukali, anatambua kwamba bila kuwadhibiti hivi, majeshi ya maadui yakija wanaweza kuwa upande wa maadui na hivyo ikawa hatari kwa usalama wake.
Ndio.
Kwa sababu zozote zile, fungu la kukariri linabeba ujumbe mzito sana ambao tutauangalia kwa undani leo. Ni Kutoka 9 aya ya 35 inayosema, moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa. Mwenyekiti, nimalizie kusema hili ya kwamba kisa kinaelezwa cha mkulima ambaye alikuwa anajaribu kumwendesha punda na alikuwa anajaribu kumfanya punda atembee, akamchapa punda hasogei, lakini baadaye akamnong'onezea punda na punda akalipozungumziwa hatimaye alianza kutembea.
Naam.
Swala kwamba kumchapa na kumnong'onezea kwa pamoja vilisababisha punda aende, pengine sio swala la msingi sana kuangalia haki ya mnyama katika hali ambavyo huyu alimfanyia, lakini somo letu linatueleza ya kwamba kwa muktadha kama huu ilibidi kuchapa Misri wakati Mungu huyo huyo anazungumza na Farao hadi pale Israeli walipoachiliwa kutoka katika Misri. Kwa ujumla tutamwona Mungu akishughulika na Farao kuokoa watu wake.
Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kutuangazia kile ambacho tutaweza kujifunza katika somo hili la nne. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Inaonekana ni kwa sababu gani Mungu aliamua kutoatoa wa Israeli pale pale Misri na kwa tendo moja tu kubwa, na badala yake akaanza kwa ishara na baadaye tunaona maajabu ambayo aliyaonyesha pale, na maajabu yale yalikuwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa nini Mungu aliamua vile? Alikuwa na uwezo wa kuwatoa tu mara moja, lakini kwa nini aliamua kufanya haya maajabu pamoja na ishara hizo kwa muda mrefu kidogo? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, ndio kubali kwamba Mungu angeweza kuwatoa mara moja,
Ndio. Ndio.
huo uwezo alikuwa nao, lakini wazo linalofija la haraka ni kwamba Mungu alikuwa kwenye zoezi la kutafuta bado kuokoa.
Amina.
Amina.
Hata Misri alikuwa anatafuta kuokoa, hata huyo Farao.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunachotazama leo ni namna yake anayoenda nayo taratibu, akionyesha upendo na rehema, lakini akionyesha ukuu na uwezo wake na kwamba yeye ni Mungu.
Ndio.
Katika Kutoka sura ya 7 nisome aya ya 8 pelekea ya 13, anasoma maneno haya: Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Ndio.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya hivyo vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Fungu la 11, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Mwenyekiti, kuna vitu vichache vya kutazama hapa. Kimoja kimsingi ni pambano kati ya Mungu na kile Wamisri walichoita miungu. Unajua mtu anaweza akaamua jiwe kwamba ni Mungu, ingawa sio Mungu, lakini nalo likatumiwa na shetani likaonekana hata linaongea. Lakini kimsingi ni kwamba linaigiza.
Ndio.
Kwa hiyo hapa pambano linaonekana kwa kati ya Mungu na kile ambacho watu wameamua kwamba kiwe wakiite Mungu.
Yeah.
Na kibaya zaidi, na Farao naye ni mojawapo wa hiyo, naye anajihesabu kama Mungu, na ndivyo walivyomchukulia kwa mamlaka yake na nafasi aliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo labda ndio maana hata alikuwa na jeuri kusema Mungu ni nani, mimi simjui, ni kama simtambui.
Anaingilia kati mazingira yake.
Yani ana nini? Yani ni kama ana hebu tu aje ni mtu, yani kama ananipa changamoto hapa tupambane. Kwa Mungu alitoa nafasi moja ya kutaka kuonyesha kwamba kile wanachodhani ni miungu sio miungu. Na hicho wanachodhani hivyo vimiungu vyao wanavyohesabu vina uwezo havina, na kwamba yuko Mungu mmoja na yeye anadhihirisha upendo, lakini wakati huo huo anataka kuonyesha kwamba huu ni uongo na ni hatari na hii miungu inahitaji kuhukumiwa. Actually somo la leo nasema alikuwa anaihukumu miungu ile ya Misri. Hesabu 33 anasema Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Hicho ni kitu cha kwanza. Wanadhani kwamba wao ni kwa hiyo utaona hata Musa na Haruni wanapoambiwa nenda, na Mungu anawaambia akiwauliza kufanya ishara, fanyeni. Ishara ni zile walizokuwa anafanya, lakini utaona maajabu yaliyokuwa yanatendeka ni kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Sasa wamefika kweli, na Farao kataka wafanye ishara, na kama Mungu alivyowaelekeza Musa na Haruni, wajibu wao ni kutenda kwa uaminifu.
Ndio.
Wanarusha fimbo, anarusha Haruni fimbo aliyokuwa nayo ile, na kama tulivyosoma ile fimbo inageuka kuwa nyoka. Nilifuatilia kwa karibu kidogo, ni tofauti na ilivyotokea nyuma.
Ndio.
Wakati Musa alipokuwa na Mungu, Mungu anamwambia uende, anasema wataniaminije? Kama hizo umeshika nini? Anasema fimbo. Anasema rusha chini. Karusha, ikawa nyoka. Na alipoenda kwa viongozi wale wa Israeli, napo akairusha ikawa nyoka. Maneno yanayotumika hapa ni tofauti.
Yeah.
Hili la hapa lingeweza kuwa, ungeweza kusema linafanana na mamba au nyoka maarufu tuseme waliokuwa katika mto Naili kule Misri, ambao wakati mwingine wengine wamedai kwamba wana mabawa.
Ndio.
Hiyo ni swala la kufikirika. Kwa maana nyingine anapofanya anaonyesha ni kama anaonyesha kwamba huyu ni aina ya nyoka ambaye wanamfahamu, lakini sasa mwenye uwezo mkubwa.
Ndio.
Na baada ya kuwa amerusha imekuwa wale nao wakafanya. Nilikuwa naangalia maneno ya Biblia mara kadhaa walivyoyatumia.
Yeah.
Ndio.
Ametumia neno la Kiingereza enchantment, ambayo nilikuwa naangalia akafanya mfano wa hao. Na nikaifuatilia kwa karibu zaidi. Hawakuwa na uwezo wa kutengeneza nyoka kabisa, ila shetani alikuwa anaigiza kupitia kwao.
Ndio.
Yani ni kama mazingaombwe fulani hivi.
Yeah.
Yani anatokea hivi, utafikiri kweli kwamba amekuwa ni nyoka. Nimesoma karibu mara tatu kuangalia, nikagundua kwamba ndicho walichokuwa anafanya. Lakini basi vyovyote vile ambavyo inaweza ikachukulika, kinachofuata pale unaona kwamba baada ya kuwa wamefanya hivyo, nyoka yule
Yeah.
ambaye hapa tunasema ni aina ya wale nyoka wale wa
Ila yeye amesema kama ni aina ya fira.
Akawameza wale, akawameza wale.
Ndio, ndio.
Kama hata tukiwachukulia kama nyoka ni kwamba kama ndio nguvu yao. Sasa Musa Haruni ameshika ile fimbo, kwa hiyo anao mkononi mwake. Sasa power yao iko wapi? Maana sasa wamemezwa na anayo.
Wamemezwa.
Na Musa na Haruni walitembea nao muda wote, hawana namna ya kuirudisha.
Yeah.
Kwa sababu kama kweli walikuwa wanataka kuonyesha uwezo, hoja haikuwa kuonyesha kwamba wanaweza wakatengeneza nyoka.
Yeah.
Hoja ilikuwa ni kwamba nyoka wao adhibiti huyu,
Yeah.
Huyu.
amuondoe. Lakini sasa wao wanarusha, wao wanafanya mazingaombo, lakini vinamezwa. Sasa viko mkononi mwa Musa na Haruni, na wanaenda navyo, hawaambishi. Kwa hiyo utaona kwamba haya ndio aina ya, huu ndio namna ya mwanzo waliokuwa wamepewa. Inachotuambia ni kwamba kwa kweli, nilikuwa naangalia nimegundua kwamba watu walikuwa na Misri kulikuwa na miungu ya kike zaidi ya 1500.
Ndio.
Ilikuwa ni ibada ya sanamu hiyo kithiri sana.
Kithiri.
Kwa hiyo Mungu anataka kutoa hukumu, lakini pia anataka aonyeshe rehema kwa wale walioathirika.
Ndio.
Naweza nikasema hivi.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika. Naona maajabu yameshaanza tayari kutokea. Sasa Mchungaji Tuvako, tukitoka hapo kwenye maajabu ya nyoka tugeuzie kibao Farao. Farao anaonekana kuwa na moyo mgumu kweli kweli. Na hali ya moyo wa Farao kuwa mgumu inatufundisha nini leo?
Nakushukuru mwenyekiti, nimeguswa na mchungaji Mika alivyozungumza juu ya nyoka. Actually ametumiwa neno swila
Swila nyoka
ambayo ilikuwa ni alama, ilikuwa kwenye hata
Kwenye nani? Sawa.
ina crown, yani ile taji ya mfalme Farao, kuonyesha kwamba nguvu yake ilikuwa inaonekana katika yule nyoka, yani ana uwezo wa kutawala hapa chini.
Taji.
Na unapozungumzia ugumu wa moyo wa Farao, nimejifunza mambo kadhaa katika somo la juma hili na tutayaona naamini katika namna tunavyoendelea, lakini hili la kwanza liko wazi sana.
Ndio.
Mara 18 katika kitabu cha Kutoka na pia kwa namna ambayo inakuwa wazi katika Kumbukumbu la Torati, lakini Kutoka hasa Kutoka inazungumza moyo mgumu kwa Farao mara 9 ikihusisha moja kwa moja Mungu, lakini mara 9 nyingine ikihusisha namna ambavyo yeye mwenyewe alifanya moyo wake kuwa mgumu.
Ndio, ndio.
Hivyo jumla mara 18 moyo unakwenda kuwa mgumu hivi. Ninachokiona ni kwamba maandiko yanaporudia jambo kwa mara nyingi hivyo yana kusudio. Mungu ana kusudio la kufundisha ya kwamba kitu hicho ni hatari na kikiendelea kufanyika hivyo, kwa namna hiyo ambayo Farao ilitokea kwake, kinamua, kinammaliza.
Ndio.
Na kikifanyika kwa mwanadamu yeyote ni hatari na ni hatima yake inakuwa hivyo. Kwa nini niseme hivi pia? Mapigo yale ni 10, eh? Ingawa kwenye juma hili tunazungumzia mapigo 9.
Ndio.
Okay? Mapigo 9 yanavyotiririka, la kwanza hadi la 5 linatajwa kwamba ni Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Kuanzia pigo la 6, Mungu anatajwa kwamba aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Nilipenda jinsi ambavyo mwandishi anatuongoza kutafakari. Ni kweli kwamba kuna aya kadhaa zimetajwa kutoka sura ile ya 7 aya ya 3, ya 13, ya 14 na ya 22, lakini tunavyoendelea mwenyekiti, tutayasoma haya kwa undani zaidi. Ninachoelekea kukisema ni jinsi ambavyo huu moyo unapokuwa mgumu, hatua ya kwanza inatupendekezea ya kwamba Farao alikuwa na nafasi ya kuchagua, kama alivyoona zile ishara, ya kuchagua kuamini kwamba yupo Mungu ambaye sikumjua, hata kama anadai hakumjua, ingawa tuliona katika masomo yetu yaliyopita ya kwamba na haiwezekani akawa alikuwa hana habari kabisa na Mungu wa Yusufu.
Ndio.
Historia ilikuwepo na hii ilikuwa civilization, ni jamii iliyoendelea sana ya wakati huo, ndilo taifa kubwa Lililotawala ulimwengu, lililoeleweka kwamba liko mbele, kama ambavyo leo tungelisema taifa fulani ambalo tunalijua sana. Sasa hapa mapigo matano yanapopita, ameshindwa kukubali, amekakamaa katika ile mitazamo yake na kukataa ujumbe. La sita linapokuja, Mungu anatajwa kwamba anaufanya moyo wake kuwa mgumu. Nisome maelezo machache mwenyekiti, katika ukurasa wa 46 wa mwongozo wetu hapa. Farao alikuwa na uhuru wa kuchagua. Uhuru wake wa kuchagua angeweza kuutumia kwa upande au kuwa kinyume na Mungu, na akaamua kuwa kinyume na Mungu. Hili linakuwa dhahiri jinsi ambavyo tunapewa uchaguzi pia katika nafasi zetu. Kwa namna hiyo alianzisha ugumu wa moyo wake mwenyewe, na katika pigo la sita ni kama Mungu anathibitisha uamuzi wake. Na wakati mwingine tumejifunza pia, ninapomalizia hili mwenyekiti, Mungu anatajwa kutenda kile alichoruhusu kitokee. Na kwa namna hiyo imevutia usikivu sana wa wasomaji wa Biblia kauli hii kwamba Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Ndio, ndio.
Pale anaporuhusu uchaguzi wako usimame, angeweza kuzuia kama angekuwa analazimisha, lakini kanuni ya Mungu hailazimishi. Upendo wa Mungu haulazimishi, unatoa uhuru wa kuchagua. Na kwa uchaguzi wa Farao, kiumbe yule ambaye alikuwa na fursa, kama ambavyo baadaye watu kama Nebukadneza walikuwa na fursa ya kuchagua, wakachagua Mungu.
Ndio, ndio.
Walikuwepo wengi baadaye walioamua kumchagua Mungu. Yeye aliamua kuchagua kinyume. Masomo haya ni dhahiri kwetu pia. Nipenda mfano uliowekwa katika kurasa wa 46 pale ambapo jua linapowaka, ukiwepa ka vitu viwili, siagi halafu ukaweka pia udongo, Jua lile lile, joto inawezekana likawa lile lile, udongo unazidi kuwa mgumu, lakini siagi inayeyuka.
Ndio.
Ndivyo hivyo kama ambavyo moyo wa mtu unapoamua kumfuata Mungu unaweza kulainishwa, lakini unapoamua kuasi unafanywa kuwa mgumu. Kanuni ni ile ile, uchaguzi. Na hivyo tutaendelea kuliona kwa namna hiyo mwenyekiti, namna ambavyo kama ambavyo Farao alichagua ndivyo matokeo yake yalivyokuwa. Hoja kwetu leo tunapoendelea kudadavua mazingira ya matukio yaliyomkabili Farao, Mungu akipambana na miungu iliyokuwa inasimama dhidi yake, iliyosimamishwa dhidi yake. Leo sisi tunachagua nini?
Ndio.
Yeah.
Asante sana mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama unaungana nasi hewani, hiki ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tukiwa katika somo la 4. Mchungaji Mika, japo hivi punde tutakwenda mapumziko kidogo mafupi, lakini nadhani utaweza kulidadavua zaidi jambo hili tukigeuzia kibao yale mapigo matatu ya awali yale pale Misri. Yalikuwaje, lakini pia tunajifunza nini katika yale mapigo matatu pale Misri? Unawaza japo kidogo tu katuonjesha kidogo, alafu tutarejea. Na karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, ni kweli hatimaye ilibidi Mungu apige.
Kumpia ponda.
Nimeangalia neno hili mapigo, yani ilikuwa kweli ni kupiga, ilichaguliwa vizuri, sio kwamba alikuwa anadondokewa na kitu, yani kweli inalenga, na kila pigo lililenga angalau mungu mmoja aliyedhaniwa kuwa mungu mmoja,
Ndio. Kati ya wale waliokuwepo pale
miungu ile ya Misri. Labda nisome kidogo mwenyekiti, aya 14. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu wangu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nao mwambie Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa. Bwana asema katika jambo hili Utalijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, naye yatageuzwa kuwa damu, na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, na Wamisri watachukizwa na hilo. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kafanye mkono wako
Unyoshe ya.
unyosha. Mwenyekiti, pigo la kwanza, lakini angalia Mungu anachofanya. Haendi akapiga, ambia mwambie,
Onya kwanza.
mwambie kwa pia ruhusa laende. Vinginevyo kama uwapi nitapiga hii, nitageuza haya maji na fimbo iko pale kwa ajili ya hilo, na naambia yumbe watakufa kwenye maji, uvundo utatokea, watu watakusumbua.
Ndio.
Ni mpole Mungu anavyoanza, anaanza kwa upole, haanzi hata kwa kumtandika kabisa. Unaona anashughulika na maji. Na mwenyekiti, nikizungumzia hili tu, ni kweli kwamba Haruni hatimaye ananyosha ile fimbo na maji yanageuka kuwa damu.
Ndio.
Ni kama ishara. Misri waliamini sana, waliuamini sana mto Naili ndio ulikuwa chanzo cha maji na maji ni uhai. Wakajitengenezea mungu wao aliyeitwa Hapi, ambaye waliamini kwamba ndiye chanzo cha uhai. Tendo la kugeuza maji kuwa damu ni kama kutoa uhai, kugeuza uhai kwenda kwenye mauti.
Yeah.
Kichekesho ni kwamba ungetaraji wangefanya mageuzi
Yeah. Warudishe kwenye hali ya kawaida ya maji.
lakini hawawezi kuumba, hawawezi kurejesha uhai. Wao wanachoamlia na wao tena wanaua zaidi.
Yeah.
Sasa hata sikuwaelewa. Eti na wao tena wanageuza yale maji yawe damu, kwa sababu hawawezi, hawana uwezo wa kufanya mageuzo. Kama neno lilivyosema, kulivunda, kulikuwa na kelele nyingi
Yeah.
Ndio.
kwa sababu maji hayakuwepo kutokana na lile pigo.
Yeah. Asante sana Mchungaji Mika. Ameanza na yale mapigo matatu ya awali na ataendelea tena. Na kwa sasa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kubaki nasi, tunakwenda mapumziko mafupi alafu tutaweza kurejea tena.
Mungu ametubariki sana katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na kiwanda chetu cha uchapishaji kikiitwa Ufunuo Publishing House ambacho kiko hapa Morogoro. Ni kiwanda cha pekee mahali machapisho yanakotokea ama yanakofanywa, na watu wengi hawajajua bado Kiswahili kizuri kinapatikana Tanzania, na hivyo machapisho yanayochapishwa katika kiwanda kilichoko Tanzania ni machapisho mazuri na ya pekee ambayo yanaweza yakawabariki.
Na kwa sababu hiyo kunaonekana kunahitajika mashine kubwa na jengo kubwa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ongezeko la washiriki au waumini katika kanisa.
Kama anavyosema katika Danieli, wale wanaofanya kazi ya kuandaa wengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini zaidi ya hapo, uzima wa milele ni wako, lakini na yule atakayefikiwa na huduma kutoka katika nyumba ya uchapishaji ya Ufunuo.
Pamoja na mashine hizi 32 ambazo tunazo kwa sasa, lakini imefikia hatua sasa inaonyesha kabisa ya kwamba tunahitaji kuweza kupiga hatua tokea hapa tulipo kwenda hatua nyingine ya kisasa zaidi.
Hivi karibuni kamati husika zimepitisha kujenga jengo kubwa zuri ambalo litakuwa kwa utukufu wa Bwana, kuhakikisha kwamba machapisho yanachapishwa katika kiwanda chetu cha Ufunuo.
Wakati ni sasa. Tafadhali changia sadaka yako kupitia Tigo namba ama Mixx by Yas kwa nambari 15218385 au changia kupitia CRDB Benki kwa akaunti namba 01J1077253 500 au NBC Bank 026 10 388 79 pamoja na NMB Benki kwa akaunti namba 221 3006.
100.
Jina ni Ufunuo Publishing House.
Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama unaungana nasi hewani ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Tupo katika somo la 4, mapigo, na kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Mika alianza na yale mapigo matatu ya awali. Ni kuruhusu mchungaji uweze kuendelea na yale mapigo matatu ya awali.
Asante. La kwanza mwenyekiti, tulisema Maji yale ya mto Nile, mito yote ya Misri
Ndio.
Ndio.
yaligeuzwa kuwa damu, ishara ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuondoa uhai na of course yeye ndiye anayeuanzisha.
Ndio.
Na wale wakafanya tena maigizo yao ya kawaida, wakafanya mfano wa hayo. Ndio lugha ya Biblia ya Kiswahili, wakafanya mfano wa hayo, ikaonekana kama na wao wamegeuza maji kuwa damu.
Ndio.
Sasa watu wakataabika, watu wanachoishia sasa ni kuchimba kando kando ili wapate maji ya kuwasaidia. Lakini Farao baadaye aliomba iondolewe ili watu wapate maji. Lakini ukiangalia mwenyekiti, katika sura ya 8 aya, nisome kidogo tu aya ya kwanza. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao mwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala na juu ya kitanda chako, na anasema watakupandia na wewe vyura. Kulikuwa na mungu mwingine kule ambaye nimefurahi kuona maelezo ya mwandishi anasema kwamba Mungu Chura, Mungu mke Chura alikuwa maarufu kwao, alikuwa ni mungu na miungu mingi pia ilikuwa na vichwa vya vyura. Kwa hiyo Chura alikuwa ni mungu, na hupendi kukutana na mungu mtaani, hupendi yani Mungu. Na hiyo ni sawa na leo mtu akisema amekufa afu ukakutana naye hivi, utataka tu ukimbie, maana yeye atakufanyaje?
Yeah. Ndio.
Lakini Mungu akamwambia nitatoa. Mungu anataka kupiga hii miungu inaitwa Chura. Pigo hili linalenga pale. Na inaonekana Farao ni mbishi bado, pamoja na kuonywa kwamba nitafanya hivi na athari itakuwa hivyo, alibisha. Na kwa kweli vyura wakatoka kwenye mto wakaingia mjini, wakatapakaa kila mahala.
Chumba
Ilikuwa kero mpaka kitandani kwa Farao
bani.
Wapo.
wamepanda pale. Sasa tabu ni tabu. Sasa unajua ni miungu hii. Kwa hiyo ikawa ni kero ambayo kituko tena ni kwamba wale nao wakaja kama njia ya kujibu kwamba wanaweza, wakaleta tena nao vyura.
Ndio.
Yaani ile kero wanayoikwepa wakaitengeneza tena kwao.
Tena.
Lakini basi kusema kwa kiufupi, hatimaye ni Mungu aliyekwenda kuwaokoa tena, maana hawawezi kuua miungu yao, hawawezi kuwang'oa wale vyura ni Mungu. Kwa hiyo inabidi Mungu ndiye awaue alafu watolewe, na nchi ilikuwa imevunda, ilikuwa ni tabu katika nchi. Kwa nini Mungu anafanya haya? Mbona ni ya upole? Anamwambia Farao kwa upole kwamba unajua vivi ndiye Mungu, hivi vingine sio, nisikilize, nisikilize. Na wale watu wengine wa Misri wanapata nafasi ya kuona, na Waisraeli wanakuwa na nafasi ya kumjua Mungu zaidi.
Yeah.
Lakini mwenyekiti, nihitimishe kwa kusema ililazimu tena kufanyike pigo la tatu. Pigo la tatu, pigo la sita, pigo la tisa hayatolewi taarifa. Mungu analazimika anayafanya. Na ilikuwa pigo la ajabu kidogo, lilishambulia mungu wa ardhi ambaye nimeangalia jina lake alikuwa anaitwa Geb. Na Mungu anachofanya ni kwamba kwa fimbo ile ya Haruni, vumbi, kutokana na vumbi wanazaliwa chawa.
Mhm.
Chawa wengi wanaenda kila mahala, na hii ya chawa hawawezi kuiiga. Hawawezi kuiiga kwa sababu inachukua kama kielezo Mungu alivyoumba kutoka katika mavumbi ya ardhi.
Ndio.
Na wao wanashindwa, wanasema hii ni nguvu au ni chanda cha Mungu. Wanakiri kwamba hawawezi, lakini analeta tabu sana huyu chawa, kwa sababu wale makuhani wa Misri hawakutakiwa kugusana na vitu hivi ili waende kwa huduma.
Ndio.
Sasa wako kila mahala chawa. Kwa hiyo wao wenyewe hawawezi kuendesha ibada zao. Na hawa wameenda kwa wanyama ambao wangetolewa kafara. Kwa hiyo wale hawawezi, hawafai. Kwa hiyo huduma ya ibada yote imevurugika. Lakini Mungu anachofanya ni nini? Anawakumbusha kwa upole Kwamba hivi si miungu, huyu Mungu ndiye huyu anayetenda haya, ili angalau yumkini akili zao ziamke, wamgeukie Bwana.
Ndio.
Japokuwa bado tunaona kadiri wale walivyofanya vitu vyao vile, Farao moyo wake ulikuwa mgumu.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika. Hayo mapigo kwa kweli, ila chao akashindwa kuliigiza tena. Mchungaji unafurahi kweli kweli. Sasa baada ya mapigo hayo matatu Mchungaji Tuvako, hapo ni wapi tunaona jaribio la Farao kufanya maridhiano? Anajaribu kufanya maridhiano na tunajifunza nini kulingana na pigo la nne sasa hadi la sita pale Misri. Tumeshaona matatu, sasa tuangalie la nne mpaka la sita. Hapa Farao atafanya maridhiano. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Mwenyekiti, nilikuwa na cheka lakini sio kwa maana ya kuona ilikuwa ni nzuri, ni lugha tu ambayo nimeipenda Mchungaji Mika ameitumia.
Ndio.
Mungu anafanya hivyo kwa upole. Na ni kweli ni kwa upole. Unajua, tunaposema hivyo pia ni kwa muktadha wa kwamba Bwana angeamua kutumia ukali, haya yote tunayosema kwa hatua si asingekuwepo.
Ndio.
Yaani ni kitendo cha kataa, piga kiboko, watu wameachiliwa, wameenda, tena hayupo. Sasa tunachokiona hapa unapozungumzia juu ya maridhiano anayojaribu kuyafanya sasa, tunaingia kwenye mapigo yale matatu yanayofuata, la 4, la 5 na la 6. Ninaguswa katika kuunganisha kile ambacho Mchungaji Mika amekizungumza hivi punde kwa mapigo matatu ya kwanza yaliwagusa Wamisri, amini Waisraeli pia. Waisraeli pia walishuhudia, walipata mwonjo wa hicho, na tutaona baadaye kwa nini, lakini kimsingi ilikuwa ni muhimu kwamba wajue kwamba huyu Mungu hashughuliki tu na watu fulani, anashughulika na watu wote, na aonekane kama kweli ndiye mtawala wa vyote pote pote. Na sasa haya mapigo matatu yanayofuata sasa yanapomfikisha Farao mahali pagumu ni pale ambapo kwa hakika kwanza hayapigi, hayawagusi Waisraeli.
Ndio.
La nne ambalo ni mainzi yanakuja yakiashiria kuwa kupigwa kwa Mungu ambaye alikuwa Mungu inzi wa vinanasi wa vinamasi, sorry. Na huyu inzi aliitwa Wachit, ambaye kwa kweli kwa namna ambayo walikuwa wanamwabudu inasikitisha kuona jinsi ambavyo walikuwa na vimungu vingine ambavyo hata leo kuvieleza ni vigumu sana kuvieleza.
Ndio, ndio.
Lakini kwa namna hiyo Mungu anapopiga huyu, anapoibua inzi, inzi wanaposambaa wanakuwa kero lingine jipya kama ilivyokuwa kwa vyura kabla. Na hivyo kunakuwa na hali ya hata ingekuwa leo ingekuwa ni jambo la kutisha, kero la kutisha, kila mahali inzi, chakula, maziwa, maji, kila mahali. Na hivyo hilo ni katawala pale. Lakini kana kwamba haikutosha, Farao hastuki. Naomba nisome ukurasa wa 48, mwenyekiti. Anasema tena haya yote yalikuwa ni jaribio la Mungu la kumjulisha Farao kwamba mimi ni Bwana katika dunia. Hiyo inanukuliwa kwenye sura ya 8 aya ya 22 ya Kutoka. Na hivyo Farao alipofika hapa akaona ngoja alifanye mapatano. Anafanya mapatano gani? Anaanza kuona kwamba kuna shinikizo. Naomba niangalie katika aya 25 kutoka sura ya 8. Aya 25 inayosema hivi: Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Ameanza kama vile ana bendi, lakini hajaelewa Bwana anachokitaka na pia madhara ya kile yeye Farao anachokisema. Na hivyo anajaribu kufanya haya maridhiano na masharti yake anajaribu kuweka kwamba ifanyike ndani ya Misri. Kutoa dhabihu huku kungesababisha vurugu.
Kwa sababu wanatoa dhabihu kama kwa mfano, acha mbali kwamba Bwana ameagiza waende safari ya siku 3 nje, wangetolea dhabihu mle, wanatolea dhabihu, wanatoa kafara za ng'ombe, kondoo, wale ambao walikuwa ndio sehemu pia ya miungu ya Wamisri. Sasa wangewaacha, haingewezekana, na hivyo ingeibua vurugu kati ya Wamisri ambao wangeshuhudia kile ambacho kingefanyika pale.
Ndio.
Na hivyo agizo la Farao halikuwa na maana yoyote njema, yoyote. Lilikuwa agizo kinyume na maagizo ya Mungu na lilikuwa lilete machafuko, na hivyo halikuwa la maana. Lakini jambo lingine mwenyekiti, ni ile pigo la tano. Pigo la tano ambalo linagusa mungu mke wa Misri wa upendo anaitwa Hathor. Na hapa anayeguswa ni mifugo sasa. Ile ile mifugo ambayo baadhi yao ingetolewa kafara kule. Lakini sasa mifugo inapigwa maradhi na inakufa mifugo.
Ndio.
Na hivyo inakuwa ni hasara kubwa kwa namna ambayo mungu mke huyu ambaye alikuwa anawakilishwa na kichwa cha ng'ombe anaonekana kupigwa na nguvu ambayo si ya kawaida. Naenda kwa haraka kumalizia tu katika pigo la sita.
Ndio.
Pigo la sita ambalo linatajwa kuwa lilikuwa la majipu. Majipu wanashindwa kabisa kwa mungu mke wa dawa ambaye alikuwa anafikirika kwamba angetawala na kuleta afya, ambaye angekuwa anashughulika na uchawi na hekima katika mazingira ya Kimisri, anaonekana kushindwa pale ambapo pigo la majipu linapowagusa mpaka ikulu, mpaka wale ambao walikuwa wachawi na waganga wanashindwa kuja kumhudumia mfalme, maana wao pia wamepigwa majipu kila mahali.
Ndio.
Taswira hii inatuambia nini? Ugumu wa moyo wa Farao uliendelea kuathiri jamii ya Misri kwa namna ambayo ilikuwa haikuwa kusudi la Mungu. Farao moyo wake unapozidi kufanywa na yeye mwenyewe kuwa mgumu, anasababisha matatizo yanayoletwa kwa jamii yote. Na kwa namna hiyo jaribio lake la maridhiano halikuwa na maana. Na kwa habari hii tunajifunza pia ya kwamba pale kiongozi, mwenyekiti, kiongozi anapokuwa na moyo mgumu, athari za moyo wake kuwa mgumu dhidi ya Mungu hazikomei kwake mwenyewe, zinaathiri jamii anayoiongoza.
Ndio. Ndio.
Na Mungu atusaidie kujifunza kwa Farao jinsi ambavyo athari zake za moyo huo ziliumiza watu ambao hata walikuwa wengine inawezekana hawakuwa na hatia.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kufanua hilo pigo la 4, la 5 na la 6 pia. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Kwa nini Mungu hakumuua Farao? Na uwezo alikuwa nao kumuua, lakini akamwacha awe hai akiendelea kushuhudia pia maajabu yote. Lakini pia cha kushangaza zaidi, Farao akazidi kuwa mkaidi kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa nini alimwacha hai? Karibu sana mchungaji.
Mwenyekiti, asante. Kwanza niseme ya kwanza matatu
Ndio.
hayana madhara sana ya moja kwa moja kwa watu, isipokuwa kwa maji na vyura na alafu na yanafuata matatu makali kidogo. Makali kidogo, naona watu wamepata na majipu. Ya matatu yanayofuata sasa ni makali kabisa.
Yeah.
Nilipenda nisome aya ya 16 ya Kutoka 9. Inaweza kusaidia kuanza kujibu swali lako. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
Ndio.
Kiburi au moyo huu mgumu wa Farao, Mungu anautumia kama njia ya kuonyesha uwezo wake.
Yeah.
Mimi napenda niseme anaonyesha rehema na huruma zake, lakini anaonyesha uongo wa ile miungu, lakini anatangaza ukuu wake kwamba ni yeye tu aliye Mungu wa kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa kuwa tulisema kwamba imetamkwa kwamba alikuwa anafanya hukumu. Kwa mfano, angalia pigo la saba ni la mvua ya mawe na moto.
Hata usijui moto na maji vilipatana vikaja pamoja, maana ungedhani moto ungekuwa unazimwa na maji, lakini inaonekana vyote vilikuja kufanya wajibu wake.
Ndio.
Yeah, ni Rabi.
Ila kabla Mungu hajafanya, anawaambia tena, alafu anamwambia waambie wenye mifugo waitoe, waiweke mahala pazuri kabla ya pigo hili, na wale walio nje warudi ndani.
Ndio.
Ni kana kwamba anasema wale watakao niamini wataokolewa, wale ambao hawataniamini wataona hicho.
Ndio.
Yeah.
Na inaonekana walikuwepo ambao waliamini, wakarudisha mifugo nyumbani na wao wakakaa mahala ambapo angalau ni salama. Waliobaki nje na mifugo yao, mvua ya mawe na moto, siwezi hata kuielewa, ilikuwa ni kali sana. Na alikuwa anapigwa Mungu anaitwa Nut na Osiris. Hawa wote wanadhani kwamba wanaweza kudhibiti hali ya hewa, lakini hawakuweza. Na kwa kuwa Farao na wenzake hawakuamini, Mungu akashughulikia tena mungu mwingine wa tufani. Tufani, vita na machafuko, aliyeitwa Seti pamoja na Isis. Na mara hii si mawe, mvua ya mawe tu, ni nzige.
Ndio.
Nzige walikuja kwa wingi, wakala, yani wakala majani, na tunaelewa nzige wanachoweza kufanya. Wasaidizi wa Farao akamwambia, sasa sikia, hebu mpe ruhusa huyu mtu aende.
Yeah.
Waruhusuni waende, wanatumaliza hiyo. Na Farao anaonekana tena kutaka kusema nendeni, lakini kwa sababu mnakoenda kunaweza kusiwe salama kwa wanawake na watoto, nendeni wanaume tu, waacheni wanawake na watoto.
Ndio.
Na Musa anasisitiza tena kwamba Mungu alisema anataka wote, sisi na wake zetu na watoto wetu na mifugo yetu na kila kitu chetu, twende tukamtolee Bwana dhabihu huko. Na jambo jingine linalo kama ilivyokuwa kwa mapigo la tatu na la sita, linakuja pigo jingine la tisa. Nchi inaingia katika giza totoro la siku tatu. Hili si giza la kawaida. Inavyoonekana ni kwamba hakuna mwanga wowote uliomudu au ulioruhusiwa kuwaka. Hata ile waliokuwa wanajitengenezea kibatari sijui na nini haikuwaka. Haikuwaka. Kuna kuonekana mwanga tu ni kwa Waisraeli kule Goshen,
Ndio.
Ndio.
na inawezekana kabisa hata kwamba sio mwanga wa kawaida, ni Mungu tu mwenyewe aliamua waangazie, au ulikuwa mwanga wa kawaida, lakini huku kwingine giza totoro kwa siku tatu kote mpaka kwa Farao hakuna. Mimi sielewi hata walinzi walilindaje. Yote hiyo ni njia ya Mungu ya kumwambia kwamba sikiliza, lainisha moyo wako, kwa sababu yuko Mungu mmoja na ndiye huyu anayekuja kuchukua watu wene na wewe, nafasi yako ya kuokolewa.
Yeah.
Lakini Biblia inasema kiburi hutangulia uangamivu, ndio maanguko, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Maanguko
Mithali 16 fungu la 18. Kwa mara nyingine tena Farao hajabadilika, bado ana kiburi, lakini ukuu wa Mungu umedhihirishwa.
kabisa.
Wako watu bila shaka wanaoamini, maana wengine waliokoa mifugo yao na wao wenyewe, na hata Israeli imemuona Mungu kwa upana tofauti na walivyokuwa wanamuelewa wakati Musa anakuja.
Asante sana Mchungaji Umika. Mchungaji Tuvako, tunapoelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, japo kwa ufupi ni kwamba mapigo yalikuwa na maana gani hasa?
Naam.
Maana gani kwa Farao, lakini na kwa Wamisri na pia kwa Waisraeli kule Misri? Utueleze maana yake, lakini kwa unganishia hapo nilikuwa na kijiswali changu kingine. Kipindi haya mapigo yanaendelea, haya mapigo yote, hawa wana wa Israel wao walikuwa wapi? Maana sio kwamba walikuwa wanakaa sehemu moja, walikuwa wapi? Na tunaona kwamba hakuna hata mmoja aliyepatwa na pigo, yale majipu, hakuna aliyepatwa na majipu. Karibu mchungaji Tuvako.
Nadhani nikijibu swali lako mwenyekiti, tumeangalia yale mapigo matatu ya kwanza ambayo yaliwagusa wote wote, yale matatu ya kwanza.
Ni wote vyura vile nini, Ndio.
Lakini baada ya hapo lile pigo la nne mpaka la mwisho ambalo la 10 ambalo hatutalizungumzia leo, hayakuwakuta wa Misri kwa namna fulani ambazo zimekuwa wazi tu, Mungu aliwalinda.
Walikaa Goshen kule kwenye eneo lao ambalo ndipo hasa nilikuwa sasa wamejaa katika maeneo yao yale, na yalikuwa yanaonekana kuwa na hali tofauti, hata giza nuru, wakati kwingine kote kuna giza, wao wana nuru.
Ndio.
Yaani vitu vinavyotokea huku kwingine wao hawakuguswa. Sasa unapozungumzia juu ya kwa namna gani mapigo haya yaligusa kwa mfano Farao, tunarudi katika kuangalia kwa ujumla somo la juma hili ya kwamba Farao anaguswa moja kwa moja kwa namna ambayo Mungu alianza kushughulika naye. Anashughulika naye kwa namna ya kutaka kumwokoa, ndio yeye mwenyewe kwanza, lakini pia Israeli waliokuwa katika utawala wake au katika himaya yake. Na hivyo moja kwa moja Mungu anaangalia uchaguzi wa Farao anapomuita aruhusu watu wake waende. Nani ajuae Farao angehusiana vizuri na Musa na Haruni, kitu gani kingetokea maishani mwake yeye mwenyewe Farao na Misri ambayo alikuwa akiitawala baada ya hapa?
Ndio.
Baraka gani zingekuja pale? Lakini sasa hilo ni moja, kwamba Farao akachagua kuwa kumkataa Mungu na kuwa na ujeuri, sema ni ukaidi dhidi ya maagizo ya Mungu, na ukaidi ule ukazaa moyo wake kuwa mgumu hadi kufikia hatua ambayo maandiko yanasema Mungu akafanya moyo wake kuwa mgumu kwa sababu ya kuruhusu uchaguzi wake usimame. Sasa umeuliza pia juu ya namna gani haya mapigo yaliathiri wa Misri. Ni muhimu mwenyekiti, tukumbuke jinsi ambavyo haya mapigo yaliwaathiri wa Misri, kwa sababu Mungu alikuwa akipambana, akihakikisha kwamba anawafundisha kwamba hiyo waliodhani ni miungu sio miungu.
Ndio.
Na hiyo ni muhimu kwetu hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji kukumbuka ya kwamba Mungu alikuwa anashughulika kufundisha dunia ya kwamba yeye ndiye Mungu, ndiye mtawala, na hivyo Wamisri wajue kama vile ambavyo Waisraeli ambao walikuwa wamekaa hapa sasa miaka mingi, karne au niseme miongo mingi, ilipasa wajifunze tena Mungu wao ni wa namna gani.
Ndio.
Hivyo kwa Wamisri ilikuwa moja kwa moja hilo pia. Na nisome pia hapa kauli fupi kwenye ukurasa wa 50 mwenyekiti, tunapoenda kwenye vilele hivi. Iliwahusuje hawa, lakini pia iliwahusuje Waisraeli katika hili? Watu wake waliruhusiwa kupitia uzoefu wa ukatili. Watu wake ni Waisraeli wa ukatili wa kuumiza wa Misri, ili wasiweze kudanganyika kuhusu ushawishi upotoshao wa ibada ya sanamu. Katika kushughulika kwake na Farao, Bwana alidhihirisha chuki yake dhidi ya ibada ya sanamu na azma yake ya kuadhibu ukatili na unyanyasaji. Hapakuwepo matumizi yoyote ya nguvu za kimuujiza ili kuufanya mgumu moyo wa mfalme. Mungu alimpatia Farao ushahidi mkubwa kabisa wa uweza wa kimbingu, lakini mfalme huyu kwa ukaidi alikataa kuikubali nuru. Kila udhihirisho wa nguvu kuu aliyoikataa ilimfanya kuwa thabiti zaidi katika uasi wake. Mbegu za uasi alizozipanda alipokataa muujiza wa kwanza zilizaa mavuno yao. Na hivyo jua na mwezi vilikuwa ni vitu vinavyoabudiwa kwa Wamisri, na katika giza hili la ajabu watu na miungu yao kwa pamoja walipigwa na nguvu ambayo ilianzisha safari ya watumwa hao. Hata hivyo, pamoja na kutisha kwake kama ilivyokuwa, hukumu hii ni ushahidi wa huruma za Mungu, ile mchungaji Mika alivyosema kwa upole, na nia yake ya kutokuwa tayari kuangamiza. Angewapatia watu wake watu wale muda wa kutafakari na kutubu kabla ya kuleta juu yao pigo la mwisho na la kutisha kuliko mengine yote. Mungu alishughulika kwao na pamoja na mfalme na jamii yote kwa upole, kwa upendo, kwa hatua. Farao wa Misri na Waisraeli, ili warudishe mioyo yao wakimheshimu Mungu kama muumba na mtawala wa vyote.
Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako hapo unasema kwa upole kabisa. Mchungaji Mika, kuna jambo unataka kuongezea kidogo hapo?
Niseme tena sasa ni mwito.
Ndio, ndio.
Tusihangaike na vijitujitu tunadhani ni miungu.
Ndio.
Ana bado tungali tunaabudu vitu vya ajabu ajabu. Nadhani kwamba ni miungu, tujue kwamba vinatudanganya.
Lakini pia tuone Mungu si mkatili.
Yeah.
Mungu nia yake ni kuokoa.
Yeah.
Tusipoitumia nafasi hiyo kama wenzetu walivyokaidi, mwisho waliangamia. Na jambo ambalo jingine ni la mwisho ni kwamba hatimaye Mungu alidhihirisha uaminifu wake wa kuwatoa watu wake Misri.
Nayo.
Na hii inatuachia kwamba kama neno la Mungu lilivyoahidi, Mungu atawatoa watu wake hapa duniani.
Yeah. Naam. Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako na ni kushukuru sana Mchungaji Mika katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na asante sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji kutenga muda wako kuungana nasi tena katika kipindi hiki. Tunapomaliza kipindi hiki, mimi ni Fanuel Tanda, ni kuombe Mchungaji Mika utufungie kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante Baba kwa fursa hii ya kujadili neno lako. Asante kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa akiambatana nasi. Asante kwa upendo wako uliodhihirishwa, hata jinsi ulivyoshughulika na taifa la Misri ambayo ilikuwa inaonekana kuwa kaidi, hata na Farao. Baba, tunaendelea kuomba kwamba utuhurumie pale ambapo yumkini sisi pia tumedhihirisha hayo katika jitihada zako za kutuokoa. Tusaidie tujue wewe ndiye Mungu pekee wa kweli na tujitoe kukufuata wewe, maana kwako ni salama. Sante kwa kuwa somo hili linatukumbusha kwamba hivi karibuni utatimiza ahadi yako ya kuwapeleka watu wako katika ulimwengu ule ambao dhambi haitakuwepo tena.
Amina.
Msaidie mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, somo hili liwe fursa ya kutusaidia kufanya maamuzi ya kuambatana nawe daima na kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wako kuwatoa watu wako hapa, katika jina la Yesu, amena.
Amina.